Kwetu ni something inevitable, ni kitu ambacho hatuwezi kukikataa kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki, hata kwa ukanda wa Tanzania. Sisi ni nafikiri mpaka serikali kututafuta, tumeonyesha weledi mkubwa pamoja na uzoefu mrefu sana, mpana sana kwa hadhi tofauti katika taifa hili na kimataifa. Kwa hiyo ni something irresistible kwa sisi Azam kuweza kuwepo hapa na kutoa ushirikiano kama tunavyoendelea kutoa ushirikiano katika sekta mbalimbali kwa upande wa serikali. Na reason ya kuwepo kitu kama hichi obviously ni kitu ambacho kinaonekana, uhaba upo na kero zipo za wananchi. Kwa ni jambo ambalo ni sensible kwa Azam kushirikiana na serikali katika kutoa kero za wananchi. Nia ni kutoa kero kwa sasa.
Kwa sasa wanatupatia vivuko viwili ambacho kila kimoja kina uwezo wa kubeba watu mpaka 250 kwa wakati mmoja. Lakini hizi ni fast boats, zinaweza kufanya trip nyingi zaidi kwa siku kuliko vivuko. Kwa kuhusu ni ushirikiano wa muda gani, kwa sasa tunajielekeza kwenye kukabili hali iliyopo. Pale hali itakapobadilika basi tutakaa tena chini na wenzetu wa Azam kuona uhusiano huu unachukua sura ipi mpya. Lakini matumaini yetu ni kwamba utakuwa uhusiano endelevu. Hata shughuli zetu zitakapotengemaa, tunafikiria sasa kuwa na huduma kama hizi, lakini katika muktadha wa kitalii zaidi na kufurahia maisha. Kwa hayo ni ya baadaye, lakini kwa sasa tunakabili tatizo lililopo.
Let it go.